Taarifa pia kutoka kwa bodi ya ligi.
Asante sana ndugu yangu. Habari za asubuhi na karibuni tena kwenye mkutano huu wa wanahabari kuelekea mchezo namba 180 Ligi Kuu ya NBC, Simba Young Africans Sports Club dhidi ya Simba Sports Club maarufu kama Kariakoo Derby, mchezo ambao utakwenda kufanyika kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kesho Aprili 20 kuanzia majira ya saa 11 kamili jioni. Tunaye coach Selemani Matola, kocha msaidizi wa Simba Sports Club ambaye yuko tayari kuzungumza na wadau wa Ligi Kuu ya NBC kuhusiana na maandalizi ya Simba Sports Club kuelekea mchezo huo. Coach, habari za asubuhi.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, alhamdulillah.
Zanzibar mambo yalikwendaje?
Ya Zanzibar mambo vizuri kabisa, tunamshukuru Mungu, yako yamekwenda vizuri kabisa.
Ya, bila shaka ni wakati wako sasa kuzungumza na wadau wa Ligi Kuu ya NBC. Maandalizi yalikuwaje na mchezo wa Young Africans Sports Club dhidi ya Simba Sports Club ni mchezo wa aina gani kwa upande wako? Karibu sana.
Ya, na nashukuru kwa upande wetu sisi naweza kusema kwamba maandalizi yamekwenda vizuri kabisa. Kitu kikubwa ni kwamba siku zote hakuna mechi rahisi ya dabi, mechi ni ngumu. Sisi kama Simba tunawaheshimu Yanga, ni timu ambayo kiukweli wamekuwa katika form nzuri, wamekuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo sisi kama benchi la ufundi pamoja na wachezaji tunalielewa hilo, pamoja na uzuri wao na fomu yao ilivyokuwa bora kabisa, tumejiandaa kuweza kukabiliana nao katika mchezo wa kesho, kuhakikisha tunapata matokeo katika mchezo wetu wa kesho.
Asante sana mwalimu, na nakaribisha maswali manne kwake Coach Selemani Matola. Kama una swali tafadhali sogea hapa jirani ili uweze kusikika vema.
Kwa jina naitwa Athman Kinyandu kutoka TBC. Swali langu kwako mwalimu, ili utengeneze bora ya sasa hivi, kuna wakati lazima pia ukumbuke ya nyuma yaliyopita. Mnakwenda kwenye mchezo mkiwa na kumbukumbu ya kupoteza kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza. Kama mwalimu, inakupa ugumu kiwango gani kuandaa wachezaji kisaikolojia kuelekea mchezo mkubwa kama huu?
Ya, asante sana kwa swali lako. Mimi nafikiri kwanza unatakiwa ujue hii ni mechi nyingine kabisa, mechi mpya. Mechi ambayo ina approach tofauti kabisa na mechi ambayo iliyopita ya hiyo ambayo unayosema. Kitu kizuri ni kwamba tuna wachezaji wengi ambao kwetu sisi wamepevuka. Nafikiri game hizi sio mara ya kwanza, na wachezaji ambao wanaweza kucheza game hizi za upinzani, game kubwa kama hizi. Kwa hiyo kwetu sisi ilikuwa ni kazi rahisi sana kuweza kuongea nao na kuweka katika kuwarudisha katika hali ya mchezo.
Asante kwa majibu. Swali la pili kwake Selemani Matola.
Hamna mtu asiyejua kwamba kuna hali kama hii. Kwa hiyo tumejiandaa kwa sababu tunajua sasa hivi ni hali ya mvua. Kwa hiyo hali itakapokuwa ni ya mvua tutajua tutacheza vipi, na hali ikiwa sio ya mvua tutajua tunacheza vipi. Kwa hiyo kama benchi la ufundi na wachezaji tumejiandaa kwa hali yoyote ya hewa itakayokuwa katika mchezo wa kesho.
Asante. Swali la bonus, karibu.
Mimi naitwa James Ebo. Kocha ya Kariakoo, ligi kuu ya NBC, Young Africans wakiwakaribisha Simba Sports Club kesho katika dimba la Benjamin Mkapa.
Nafikiri siku zote mwalimu huwa anaumia sana kama timu haitengenezi nafasi, lakini timu kutengeneza nafasi ni hatua kubwa sana. Kilichobakia ni zile nafasi kuzibadilisha kuwa magoli. Tumeliangalia kiukweli kama benchi la ufundi katika kiwanja cha mazoezi ilikuwa ni kazi kubwa sana kuweza kusababisha nafasi zile ziwe magoli, na tumeweza kulifanyia kazi, kitu ambacho kwa uwezo wa Allah na imani kesho nafasi zitakazopatikana na imani zitakuwa ni magoli.
Swali la
Kocha, napenda kujua hali ya hewa. Ila tunajua kuna hali ya mvua. Hii pengine inaweza ikabadilisha ama ikaathiri kwa namna fulani kwenye mchango kutoka
Ya, nafikiri kama unavyosema kila mtu atupi sisi nafasi. Kwetu sisi wala haitupi pressure kabisa. Na mechi ya dabi nafikiri siku zote ni mechi ambayo huwezi kuangalia nani yuko vipi na nani yuko vipi. Mechi ya dabi ni mechi tofauti kabisa. Kwa hiyo sisi tumejiandaa kupambana kidabi katika mchezo wa kesho kuhakikisha tunapata matokeo.
Swali la tatu kwa
Iko wazi kabisa na naamini kabisa kwamba tutaanza kupiga hesabu nani anakuwa bingwa ni katika mchezo wa kesho. Ili tuwe bingwa lazima tushinde mchezo wa kesho, na tumedhamiria kuweza kushinda kesho ili kuweza kuendelea kuwa katika mbio za ubingwa.
mwalimu. Tumia nafasi hii sasa kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club pamoja na wale wa Ligi Kuu ya NBC kwa ujumla.
Ya, cha kwanza siku zote kwanza naendelea kuwashukuru wapenzi wa Simba, wamekuwa na sisi kwa kweli kwa kila hali.
Kikubwa zaidi tunahitaji nguvu yao katika game ya kesho. Tunawaomba waje watupe sapoti, tunawaahidi kuwafurahisha katika mchezo wa kesho.
Asante sana mwalimu, na tunakushukuru kipekee kabisa kwa kushiriki nasi hapa. Tunakutakia maandalizi mema. Na sasa tumkaribishe Shomari Kapombe ili na yeye sasa aweze kuzungumza.
Asante sana.